Atakubariki na atakuinua na atakutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Mimi naomba tu utashika ile gadget ambayo unaitumia. Asante sana, nimepata ile gadget. Tafadhali ile gadget ambayo unaitumia naomba ukaweza kuishika kama vile ambavyo sisi huwa tunafanya kama washirika wa Pillar of Art Worldwide Church, because you are one family, na hivyo ndivyo tulivyosikizana. Ninakuomba tu kwa kunyenyekea utaweza kushiriki pamoja nami katika hali ya kuwagawana neno la Bwana na utaweza kubarikiwa na Mungu atakutenda mambo mema. Wale ambao mnatupokea kutoka kule maeneo ya YouTube, welcome so much, karibu sana. Niwaombe radhi pia, najua kuna wale ambao huwa tunashiriki nao katika ibada ya asubuhi na mapema. Niliweza kuweka simu yangu kwenye charge, stima zikapotea na kuamuka nikapata simu hata haina 1%, haiwezi ikawaka. Praise the Lord, haiwezi ikawaka. Nashukuru maana najua kuna wale ambao walishiriki katika maombi, na pia niwashukuru wote walioniandikia jumbe za kunitafuta. Popote mlipo na mbarikiwe na Bwana aweze kuwatenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu. Fungua nami kitabu cha Mhubiri Ecclesiastes. Hii jambo huwa inanisumbua sana, sitakagi kutaja hiyo jina na Kizungu. Kama kuna kitu ilinilemea ni hiyo. Kitabu cha Mhubiri na Kikuyu ni Kohelethu. Kitabu cha Mhubiri 5. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mhubiri 5, tutaanzia mstari wa kwanza. Pengine kuna nadhiri uliweka na Mungu. Leo nataka kukufundisha kuhusu vile ambavyo unatimiza hiyo nadhiri. Maana watu wengi wamekuwa wakiulizia hii swali sana. Kuna watu wengi nadhiri imewaandama. Kuna watu wengi nadhiri imewakimbisha. Na hizo nadhiri za upuzi msije mkaweka na mtu. Leo nataka nifundishe na wale wasichana mko hapa. Wasichana mko hapa, usiweke nadhiri na mtu. Na wale vijana pia mko hapa, usiweke nadhiri na mtu. Juzi nimeona msichana amedungwa visu na alikuwa kwenye sijui inaitwa namna gani, sijui inaitwa mahali wanalala, inaitwa dormitory ama inaitwa namna gani. Msichana mdogo sana na ni mrembo, alikuwa 19 years. Boyfriend yake amekuja na kisu, amemdunga visu vinane. Wewe wasichana wale mko hapa, tafadhali, kama hauko tayari kuingia kwa mapenzi, uache kujiingiza katika mambo ambayo yatakuletea shida katika maisha yako. Msichana, kama mama yako amekupeleka shule uende usome, tafadhali naomba enda usome kwanza. Mambo ya boyfriend na girlfriend hiyo utafanya ukipata degree yako, utafanya ukimaliza kusoma, na usiambie mtu mimi ninakupenda hadi kufa. Hiyo nadhiri, ninakupenda hadi kufa, unaweza kufa kwa sababu ya hiyo kitu. Those fake promises. Ukipatana na kijana huku kwa mitandao hamjui. Unakutana na kijana kwa mtandao, mnajuana siku mbili, unamwambia I love you so much, I feel I feel I can die because of you. Siku moja atakuua sababu ulisema I will die because of you. Mdomo una nguvu sana. Maandiko inasema kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa kwanza, guard your steps as you go to the house of the Lord. Biblia ya Kiswahili inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie. Kuna watu wengi wamelaaniwa na zile laana wako nazo wamezitoa katika nyumba ya Mungu. Nimewafundisha mambo nikawaambia ya kwamba, na natumai mimi nakufundisha kitu ambacho ni msaada katika maisha yako. Kuna watu wengi wamezoea Mungu, wamezoea kanisa, wamezoea kukanyanga kanisa na wametoka kufanya usinzi, wametoka kufanya dhambi, wametoka kufanya mambo yasiyofaa. Maandiko inasema jitunze mguu wako unapoingia katika nyumba la Mungu. Siku tunazoishi nyumba ya Mungu imekuwa ni mbaya kuliko kilabu. Ukitaka kuona wasichana wale wanatembea uchi, enda nyumbani ya Bwana. Na sababu watu hawataki kusoma Biblia, jitunze wewe usije ukashikwa na laana, Usije ukashikwa na jambo ambalo litakuandama katika maisha yako mpaka utakapoelekea kwenye kaburi, kwa sababu hautaki kulinda mguu wako unapoingia katika nyumba la Bwana. Jambo la kwanza, hekalu ni mahali patakatifu. Hekalu ni mahali pasafi. Hekalu, nilikwambia siku moja, nimeenda kanisa na kibeti cha dada fulani kimeanguka, kibeti chake kimeanguka. Kibeti kimeanguka kanisani, kimetoka makondo, mipira ya kuonana kimwili, na ingine imetumika, amefunga na tishu, na amebeba kibeti, alafu anaingia kwenye nyumba ya Mungu. Sasa nikuulize, wakati ambapo unajua kwa uhakika nimetoka katika kufanya dhambi, nimetoka katika kufanya mambo yasiyofaa, ni kwa nini? Na maandiko inasema utunze mguu wako. Ni kwa nini ukuje katika nyumba ya Mungu ukiwa unajua kuna yale mambo umeyabeba? Hivyo neno la Mungu hata litakapoashiriwa ndani yako haliwezi kufanya kazi, na sababu uwepo wa Mungu haukai mahali ambapo kuna uchafu. The Ichabod spirit. The Ichabod spirit, wapendwa, imezuka katika kanisa. Yaani utukufu wa Mungu haupo tena katika nyumba ya Bwana. Utukufu hauko tena katika nyumba ya Bwana. The grace of the Lord. Unaona ule utukufu wa Mungu wakati ulikuwa unaenda kanisani unaumwa na kichwa, wakati praise and worship inaendelea unaponywa. Sasa unaendaga kanisa ukiwa unaumwa na kichwa, kinauma kabisa mpaka unaanza kunosibleed. Maandiko inasema utunze mguu wako, maana ni heri kukaribia ili usikie. Umekaribia mahali pale ukasikie neno la Bwana, lakini yale mambo umeyabeba ndani ya moyo wako hayawezi yakafanya neno la Bwana kutimilika katika mawazo na akili zako. Maandiko inasema maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Watu wengi kile ambacho kimewafunga siku tunazoishi ni sadaka na dhabihu. Maandiko inaziita dhabihu za upumbavu. Kwa sababu wewe ni githaria na unaenda kanisani na unatoa hela nono. Hiyo hela nono unatoa ikiwa kama super glue ya kufunga mtumishi, hawezi akaongea ukweli kanisani ukiwa hapo. Mimi hata ukue nani, I cannot change the true gospel that I preach because of you. Nitahubiri injili, maana mimi hautaniweka super glue katika mdomo wangu na pesa unaotoa kanisani. Pesa utakufa, utaziasha hapa. Hata Chris Kirubi amefariki na utajiri mkubwa sana, utajiri mkubwa, amepumzika na hakuna kitu anayeenda naye mbinguni. Nothing. Hakuna kitu anayeenda nao mbinguni. Kwa hivyo zile pesa ambazo zimefanya nyumba ya Mungu imekuwa chafu, imekuwa ya watenda dhambi, imekuwa ya watu wasioogopa Bwana, imekuwa ni kama kimbilio la upotovu. That house of the Lord mumeibadilisha, imekuwa kitu kichafu katika nyumba ya Bwana. Hicho ambacho kinakufanya hauwezi ukatembea kwa njia za ukamilifu, utaziacha hapa. Utaziacha hapa. Whether you like it or not, utaziacha papa hapa. Na hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Karibuni sana. Hivyo ndivyo maandiko inavyosema. Usifikiri mimi unaniletea pesa, maelfu ya pesa, unipumbaze ama unitie kinywa changu, uniweke kinywa changu, siwezi nikaongea. I will tell you the truth, na nitakufukuza na dhambi zako. Maana maandiko inasema katika kitabu cha Ufunuo, watafungiwa nje na makahaba na malaya, wote watafungiwa nje na wezi na wasinzi. Mbona mimi sasa unataka kuniingiza katika kile kiwango? Maandiko inasema hivi, sikiliza, kuliko kutoa kafara Ya wapumbavu. Watu wengi zile kafara tunatoa mbele za Bwana na haujatubu, hizo Mungu anaziita kafara za wapumbavu. Kwa hivyo kama wewe unajua ni mtenda dhambi, wewe unajua ni mtu wa kujichanganya, wewe unajua unaendanga unalala kwa wanaume, alafu unaenda pale mbele ya kanisa unaanza kusema ninakuinua, ninakutukuza Bwana. Wewe unajua mnalalanga na pasta wenu, mtachomwa na ile moto kubwa sana. Na kabla ya kuchomwa ni lazima mtalipwa katika dunia hii, maana mumewazuia katika lango kuingia walio watakatifu, wanaompenda Bwana, wanaomheshimu, walio na tamaa, walio na matumainia ya kutenda vile ambavyo Bwana anatumai kutenda. Wewe umegeuka, umekuwa kizingizio katika wale wanaomtafuta Bwana. Maandiko inasema, na atakayemkosesha mmoja ya wahawa atawekwa jiwe la kusiaga katika shingo lake. That's why people are dying. Zamani watu hawakukufa katika kanisa. Mnasikia pastor amekalia kiti akakufa. Nasikia mshirika fulani alirukaruka akatoa ulimi nje akakufa. Kwa sababu ya nini? Mahali ambapo ni patakatifu. Maandiko inasema katika nyumba ya Bwana tunafunguliwa pale. Katika nyumba ya Bwana tunaingia pale, Mungu anatufungua, tunainuliwa. Saa hii ni kufungwa ama ni kufunguliwa? Kutoka watu wajue kukura ino na waangushwe pale, waanze kutoa pofu. Eti ni uponyaji. Waanze kutumia potassium sijui magnesium sijui wapi. Sijui upumbavu. Hiyo ni kafara ya upumbavu. Na kama uko hapa wewe ni mwenye dhambi na ulikuwa una mpango wa kwenda kupeleka kafara, hata kuleta hapa usilete. Wewe kwanza enda utubu. Neno la Bwana likufanyie kazi. Neno la Mungu likufungue. Neno la Mungu likukufungua. So utaenda na thanksgiving, utaenda na sacrifice of thanksgiving before the Lord. Lakini wewe hauwezi kuniambia unalala na wasichana wadogo wadogo katika kanisa, alafu wewe unaleta kafara mbele za Bwana. Hiyo ndio Mungu. Mimi sijaandika Biblia. Biblia ya Kizungu inasema namna gani? Inasema draw near, listen rather than to offer the sacrifice of fools, for they do not know they are doing evil. Wakati unafanya hivyo, wewe unaendelea kutenda mambo ya upumbavu, unaendelea kutenda mambo ya dhambi mbele za Bwana. Hata ulete ng'ombe wa pembe tatu mbele ya madhabahu, na wewe ni mwenye dhambi, utakuwa mwenye dhambi tu. Nilikwambia siku moja, ukishukua puda uipake rangi ya blue, uipake rangi ya white na black, alafu uiandike Fresian. Hiyo punda wakati wa kuwika utakapofika ni lazima itainua mdomo juu na itane. Kwa hivyo utoe hizo full sacrifice before the altar, upelekee askofu wenu, upelekee nani. Hiyo maandiko inasema ni kafara za wapumbavu, maana hauwezi ukafunika dhambi na sacrifice. First of all, ni lazima utubu, ndiposa ibada zako zikubalike mbele za Mungu. Maandiko inasema hivi, tuendelee. Maandiko inasema mstari wa pili, tunasoma katika kitabu cha Mhubiri 5, tuko mstari wa pili. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Watu wengi tumekuwa watu wa kuongea parapapapa. Na ndiposa nakuambianga, I am a man of limited words. Mimi Pastor Kiongo, mimi ni yule mtu ambaye I am a man of limited words. Mimi hata watu wakiongea mimi na nyamaza tu. Sasa nikikuwa mtu wa mama wanaongea hapo, mimi naanza kusema sijui maneno ya kushukwa, ninaanza kusema sijui sasa vita itakapotoka mimi nitajikuta katika yale mambo. Maandiko inasema uzuilie mdomo wako. Sio mimi nimesema. Biblia ya Kizungu inasema namna hii, do not be hasty. Do not be hasty in words. Wewe hapana ongea sana. Taria taria, sijui nini ziliendanga zilitamkanga. Maandiko inasema usiseme maneno ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kuwa kama Ayubu. Bwana asifiwe sana. Kuwa kama Ayubu ambaye wananena wanaongea wananena wanaongea, yeye anakuwa mtu wa limited words. Kuwa kama Kristo Yesu uliokoka, ndiposa ukamuige, mtu wa maneno machache, maneno ambayo yanaleta faida. Pana ongea ongea kama mpuzi. Na nimekwambia nyinyi wasichana mko hapa, Pana kutana na mtu namwambia I will love you until the day of my doom. Wewe uko na shida. Ndiposa watu wanadunga dungwa visu hapa barabarani. Mmekutana tu na Uduori mahali unamwambia Uduori I can love you. Eh? Na wewe haumaanishi. Mkikaa na yeye siku mbili hauchukui simu yake na unakula pesa kama kisiagi ya unga. Utanyoroshwa. Hiyo sio pepo hiyo. Ni wewe ulienda ukafungua mdomo wako, ukaongea ile mambo ambayo haifai. Unajua watu wengine huwezi kuambia I love you. Eh? Hiyo kitu imemaanisha ndani ya moyo wako na imeingia. Sasa watu wengi hapa mdomo imetukosea. Wewe unapelekwa kazini na ni siku ya kwanza. Unaongea na bosi wako mambo mingi sana. Watu wengine mnakaa nao kwenye matatu. Kuna msichana tulikaa naye mahali tulikuwa tunaenda hivi, amekaa hapa nimekaa hapa, akanianza na hanijui. Kaanza kunipatia mpaka mambo ya mama yake. Hey, mama yangu anamwaga pesa sana, hey, na baba yangu na yeye anapenda wanawake. Sasa mimi huyu simjui. Nikamuuliza, unaniambia mambo ya mama yako aliyekuzaa, kichwa chako kina shida. Mdomo. Unajua wakati unaongea sana, eh? Wakati unaongea sana mimi ninakuangalia hivi, ninasoma mpaka mguu yako. Eh? Mchungaji Charles, unajua kuongea sana si vizuri. Na ndiposa hapo niliwaambia kuongea sana hata ndoto za watu wengi haziwezi zikatimia. Wewe unaongea sana, unaambia watu unajua ninataka kununua plot. Unajua nitaolewa. Unajua nilichumbiwa na fulani. Hiyo inakuwa shida sana. Maandiko inasema hivi, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Watu wengi unaongeanga kumbe hujui ni maneno ya ujinga unayosema kwa kinywa chako. Kuanzia leo ambia Mungu, nitauzuilia ulimi wangu katika hali ya kunena na kuongea mambo ya upuzi, mambo ya ujinga, mambo ya upumbavu. Jina Bwana litukuzwe. Maandiko inasema Mungu yuko mbinguni na wewe uko hapa chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Unasikiliza? Wewe unaongea ukiwa hapa chini na yeye Mungu ako mbinguni. Kwa hivyo anaona kina cha kunena kwako, anaona kina na cha muongozo wako, anaona kila jambo ambalo ulinenaye. Kuwa mtu wa maneno machache. Na mwenye kusema maneno haya unajua ni nani? Alikuwa mtu ambaye katika dunia hii he was a wise man, ambaye Mungu alimpa ruhusa ya kumjengea hekalu. Na Daudi hata akiwa mfalme Mungu alimunyima hiyo. Kwa hivyo anayetunenea maneno haya ni nani? Ni mtu ambaye ndani ya moyo wake kumejawa na hekima ya kibingu. Jina Bwana litukuzwe. Amejawa na hekima. Sio mtu ametoka huko tu anakuja kutuambia maneno haya. Yule ambaye ananena maneno haya ni mtu ambaye maandiko inasema alikuwa na utajiri mkubwa. Jambo la kwanza katika kufanikiwa, usiwe mtu wa kuongea sana, ukuwe mtu wa maneno machache. Maandiko inasema hivi, kuna mahali nataka tufike. Maandiko inasema iko kwa mstari wa 3, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Sikiliza, kila wakati ambapo una lala na kuota, ndoto huwa linakuja kwa sababu ya shughuli nyingi. Yusufu alipoota ndoto, maandiko inasema akawaendea ndugu zake akawaambia. Hapo ndipo vita ilipoanza. Kuna watu wengi sana mko hapa, Roho wa Mungu aliwanenea na ndoto, lakini kinywa chako kikafunguka sana. Kinywa chako kikafunguka sana. Uliongezewa mshahara, ukaongezewa mshahara, ulikuwa unalipwa 50,000, ukaongezewa mshahara, ukaambia kila mtu kuanzia kwenu, kuanzia guka wanyu nginya guka wanyu okiragio toro ati amenye ni urongereirwo mũcara. Namo mathĩna ithe tiguo mathĩna namo rĩu makongerereka tondũ wewe wĩ kanyaka ndeto we. Na kama wewe ni kanyaka ndeto na uko hapa, uinue mkono nikuombee. Kanyaka ndeto mpaka unaweka kwa Facebook. Unaweka kwa Facebook na unaweka dollars. Unasema hakuna kama Mungu. Unasema Mungu sio adhumini, hakuragi ugali. Nilikuwa nalipwa dhate, sasa ni 80. Shetani ambaye unamfungulia kinywa, shetani ambaye unamfahamisha. Nilikwambia leo hii kuna watu wanaulizaga utakufa lini na hakuna kitu uliwafanyia, wanakuchukia bure kwa ndoto zako tu. Yusufu Joseph walimshukia kwa ndoto, lakini kila kinanifurahisha, Mungu alimuonyesha riũa na mweri na njata ciainama mbere yake. That means angeweza, hakuna kitu ambacho kingeweza kushindana na yeye. Mundu rainamirĩrwo nĩ riũa na njata nĩ kĩ kĩngĩrũgama mbere yake? Iroto ingĩ twarotire nĩ ithuĩ twerogire. Wewe uliota ndoto ukaamka kusema, ukaamka kuongea, maana hilo ndoto kuna kile kitu hiyo ndoto ilikuwa inakuja kutimiza. Worio gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga, na worio ũmũthĩ, worio ũmũthĩ tu ũiyũrĩtie status icio nginya ũkera andũ magwĩkĩrĩre mũndũ ũcio status mauge nĩ girlfriend ya fulani, ni boyfriend ya fulani. Nikĩo tinda ũkiuga mwaka ũyũ nĩ ngũhika, mwaka ũyũ nĩ ngũhika, ugĩte ũguo mĩaka rĩu 75. You have to run and understand the word of God. Na sasa utaona mtu kama huyu amekimbia kutolewa mapepo. Te Mungu pastor, nimekuja unitoe pepo ya kutoolewa. Na sasa unaambiwa ukuje na ngamia, na kwenu hamujawahi ona ngamia. Kuja na ngamia na maziwa yake. Ni lazima watu watoke katika hiyo injili ya kipuzi kipuzi. Lazima watu watoke katika hizo vifungo. Lazima watu watoke katika hizo mambo. Ni lazima ujue ndoto yako inakuja. Si mimi nimeandika. Si maandiko imesema namna hiyo. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kuna ndoto ambazo zinakuja katika maisha yako zilete mafanikio. Kuna ndoto zinakuja katika maisha yako si za kuambiwa kila mtu. Wacha wazione zinapotokea. Amen. Wewe utajua siku moja Facebook na Twitter na Instagram na WhatsApp, utajua ni headquarter ya wachawi. One day you will know. Utajua sio mambo yote yanapelekwa huko. And those wise people, hautawaona wameweka vitu zao kwa Facebook. Hautawahi wameziweka kwa status, kwa sababu ni ndoto zao waliota katika hali ya ufichi. Kama ingekuwa uitoe mbele ya watu, haingekuja ikiwa ndoto. Kwa nini ilikuja ikiwa ndoto na ikakuja katika akili zako wewe ukaota? Ile ambayo Mungu anataka ujulishe watu ni ile ndoto ambayo mimi ninaota kwa sababu yako. Hiyo ni ndoto nitakwambia. I don't know if you are getting this one. Ndoto ile ambayo unaletewa a secret dream. That is your dream. Ile unapaswa kugawa ni ile ndoto ya kutisha sana. Unahitaji mtumishi wa Mungu. Mugawe na yeye, umwambie, na sio watumishi wote. Kuna wengine utawaambia hiyo mambo badala ikuwe mzuri iharibike kabisa. Kwa hivyo ile ndoto inaweza kuwa a strange dream. Hiyo ndio unapaswa kuja kuniambia mtumishi wa Mungu, ama ule mtumishi unaniamini, unamwamini. Unajua naweza kukua na kuhubiria na huniamini, na hiyo ndio, hiyo sio shida. Hiyo ni according to the revelation that God has given you. Na mimi siwezi nikasisitiza nikakusukuma unipende. Hata kuna watu wanasomaga kanisa fulani, wanasoma Anglican lakini tithe wanatoa PEFA. Kwa sababu hiyo ndio moyo wako himizike. Hauwezi ukachukiwa kwa sababu ya hiyo. Hiyo ni kauli yako, ni msimamo wako. Jina Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ile ndoto ambayo is a secret dream, hiyo ndoto kilichofanya Mungu ailete secret kwako ni kwa nini? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni mambo yako. Wewe ona kiroto gitari githiru, ukiraga thaa 6 kuhurira andu thimu, ni ndarota ndi muhiku, ndarota ndĩ na nguo ya kĩhiko, ndarota njakĩte nyũmba. Ũngĩgaka ũgoka ũkĩngeithagia, wathaka ũgakuĩra gathono-inĩ ta ka Maathai, tondũ ndũrĩ wamenya indo ciaku na indo ciene. In this life kuna mambo yangu Pastor Kiongo, eh? Kuna mambo ya Mary Mwende, kuna mambo ya Wambui Gracious Gift, kuna mambo ya Teresia Kiarie, kuna mambo ya Mukono Teresa, kuna mambo ya John Ole Maina, kuna mambo ya kila mtu ile ambayo Mungu anaeleta secretly. Na ile ndoto ambayo Mungu anataka kuitoa wazi ni ile Mungu ameniletea nikaota na Mary Mwende.
Nikaota na Nevin Gibbs, nikaota na Kenyan Girl, nikaota na Masejoro, nikaota na mamake John, na nikakuja nikamwambia kuna ndoto fulani Mungu alinitolea ni kwa sababu yako, nataka tuombee hilo jambo. Watu wengi hawajui secret dreams, hawaelewi mambo yao, hawaelewi ukinunua kagari sio public, that is your belongings. Hiyo ni kitu yako, sio kitu ya kuweka Facebook kila wakati na kila mara. Ukibeba mimba, mimba sio yetu, ni yako, ni wewe ulidungwa mimba, mimba ni yako, ni wewe ulibeba. Sio kushida kwa Facebook ukiwa uchi, umetoa t-shirt yote juu, ni kama wewe ndio wa kwanza kubeba mimba. Unaitana baby shower, mnasema ni white party, white dress party, red dress party. Wewe unatoa secret yako unapelekea watu, wanaguzaguza tumbo yako ovyo ovyo. Wengine ni wachawi, wengine ni watu wa kulaani, wengine wanasema Ngai arakuire ihu mbere yakwa, Wanjiru witũ ndarĩ akua ihu, woi kĩmako kĩu ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ mwana ndarathaka. Secret things that you don't know them. Today rekai ndĩmũkũme tu, tukiria ndĩmũkũmani. And I know Morgan Basteve, I know through this word of God kuna kitu kitabadilika katika maisha yako. I don't preach because so that I can benefit. No. Hili ni neno Mungu. Wakati ninaleta hili neno hapa, Roho wa Bwana anapoliweka ndani yangu, mimi limenifanyia kazi. Sasa pia wewe nataka likufanyie. Am I talking? So the Bible is telling me ndoto zinakuja kwa shughuli nyingi. Kuna ndoto linakuja kwa shughuli ya kukuinua. Kuna ndoto inakuja kwa shughuli ya kubadilisha maisha yako. Na katika hali, hebu nikuulize, wakati Yusufu alipotoa ndoto, a secret dream, mpaka baba yake anapingana na hiyo ndoto, mpaka ndugu zake wanapingana na hiyo ndoto. Je, kama angetulia, process yake ya kukamilika ingeenda very fast. Kuna watu wengi delay ilikuja katika maisha yako. Delay ilikuja katika maisha yako kwa sababu ya mdomo yako. Na ndiposa Biblia ikasema pale, Mungu aliye mbinguni na wewe uko duniani, ni yeye aliyeleta hiyo ndoto. Jambo la kwanza akalitoa ndoto mbinguni, jambo la pili akakuletea wewe. Sasa wewe badala ya kutulia ni kila wakati na kila dakika. Ni lazima ujifunze ni ndoto gani za kugawa, ni ndoto gani za kujiwekea. Naona mimi naonaga watu wengine wameenda live on Facebook wanasema hey, nyumba yangu imefika hapa pastor. Watu karibuni, ninaona mnaendelea kuingia. Thank you so much. Hii nyumba yangu imefika hapa sasa, tumefika rento. Inakwama hapo rento. Inakwamia hapo rento. Am I talking? Maandiko inasema hivi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Si unasikia? Wakati unaendelea kunena wingi wa maneno, unaendelea kutoa siri zako nje, unaenda kutoa nathiri zako nje, wewe unakuwa uko na kitu inaitwa ni wingi wa upumbavu. Mkono Teresa, ni wingi wa upumbavu. Ni watu wangapi wamekwama kwenda airport? Wamekwama kwa sababu umeandikiwa invitation letter. Unaanza kutangaza, hey, unajua Februari mimi naenda Amerika, naenda Germany, naenda wapi? Unaenda kwa embassy. Wanakuangalia hivi. Wewe sio mkora, wewe sio mwizi. Wanakuangalia hivi wanasema, wewe hatuwezi tukakupatia barua kwa sababu inaonekana unakaa Al-Shabaab. Si kitu ingine inakuzuilia, ni wewe uliropokwa na wao wale watu wanafunga. Wale watu wanafunga. Kwa nini? Kwa nini Danieli aliomba Mungu? Na wakati Danieli aliomba Mungu, ninapomalizia, wakati Danieli alipomuomba Mungu, ha? Wakati Danieli alipomuomba Mungu, baraka zake zikazuiliwa kwa sababu ya kuropoka. Ha? Kwa sababu kuna watu ambao wanasubiri. When God says yes, Wanaweka trafficking, wanaweka traffic jam, eh?
In the ways of your answer. Danieli ameomba, Mungu akasikia. Pale katika hali ya majibu kukaingia shetani akashika majibu, akahijack. Kuna a lot of people they have hijacked your answers because ya wewe kuongea sana. Amen. Kwa sababu ya wewe kufanya nini? Kuongea sana. Kuanzia leo nataka tuzuilie midomo yetu katika kuongea sana. In Jesus mighty name. Amen. Mkikaa na mtu chini haumjui vizuri, kama mimi sasa hawa wamenitembelea, hatujawahi kuonana, ni washirika wetu. Mimi hatuwezi kukaa hapa tuanze kuongea mambo ambayo ni ya undani sana, isipokuwa ni ile mambo ambayo tunahitaji kuyaombea. Praise the name of the Lord. Sasa wewe mmekutana na mtu anamwambia, hey, hata kwa account niko na 500,000, nashindwa ni kazi gani nitaweka hapa Kenya. Ile kitu itaingia ni spirit of confusion. Mwingine atakwambia ulisikia Kwero, kuna mtu alitajirika na hiyo Kwero. Sasa ninataka tulee batamushiga, hata mafi yake inauzwa. Na kwa sababu wewe umeshanganyikiwa, Teresia Kiari, kwa sababu wewe umeshanganyikiwa, utakimbia katika lile jambo, hilo jambo litakwama. Mwingine atakwambia nataka tuuze koti, wakoti za wazee zinaenda sana. Unaenda Gikomba unauziwa koti za wazee zile oversize. Unakuja unafungua hata shilingi 10 hauwezi ukauza. Si mimi nilikwambia tulienda kuuza soko ingine, tukaacha kama tumetupa nguo kwa soko. Tukasema bure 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 nguo bure nguo, hata bure hakuna mtu anachukua. Kwa sababu tulikuwa tumeenda tunauziwa baka brageti zile zimeraruka kweli kweli, zimejaa mashimo, na tulikuwa tunajua kwa sababu tumenunua mzigo ikiwa imefungwa na mwenye kuturupeleka ni one of our best friends. There are people in this life, wewe unafikiria ni marafiki wako, kumbe ni maadui wanaouliza utakufa nini. Hiyo 300,000 uko naye, hiyo 500,000 uko naye, imalizike, iingie kwa shimo na haishahaurike, mufanane na yeye, ugeuke kuwa omba omba. Jina Bwana tukuzwe. You have to be wise. Sio watu wote wanasema Bwana asifiwe, wewe unasema wanaenda mbinguni. Wengine wametumwa in a mission ya kukumaliza wewe wakiwa wameokoka. Wametumwa in a mission. Sio kila mwanaume. Na mimi niliwaambia hivi, hebu nikwambie, kama wewe ni msichana wa hii kanisa na ukuje uchumbiwe na mtu ako hapa wa hii kanisa, akuje akwambie ninakupenda, tunaweza oana. Let me warn you. Ukuje kwanza uniulize, kwa sababu nitakwambia huyo mtu ni nani. Nilikwambia mimi kukuangalia hivyo, Mungu amenipatia kitu inaitwa discerning spirit, na nitakwambia wale wanaume wamekuja hapa kuwanyorosha, na msiposikia hii mtanyoroshwa. Na hiyo uandike mahali uweke kwa akaunti yako. Those things that we call long distance relationship. Hujawahi ona mtu, hujui kwao, anakuambia I love you. We utaishi kusugua hama ni huko, na ukikuja hapa you don't have nothing. You have, sio watu wote wanaingia hapa kwa Pillar of Heart Worldwide Church ambao wameokoka. They are people ambao wanakuja hapa wakiwa chini ya mission. Usianze kuropoka ropoka ukimwambia sasa, kwa sababu umesema tutaoana, uko na nini? Nilikuwa nafikiri niko na 300,000 iko hapa, nilikuwa nafikiri kama tunaweza weka kazi huko Kenya ukuwe manager. We airĩtu arĩa mwĩ gũkũ inyuĩ ona waikara kũnjĩra no ngamenya. Bwana asifiwe sana. Jerry Favor, are you getting this one? Jerry Favor, sijui kama umerudi Ulaya ama bado uko hapa Kenya. Hebu sikiliza, kuna mahali nilikuwa nataka, siwezi toka hapa kama sijasoma mstari huu. Mstari wa ngapi huyu? Sasa hapa ndiyo maneno iko. Mstari wa 4. Ukimwekea wewe, unasikia ni nani? Ninaambiwa ni mimi, ninaambiwa ni wewe, unaambiwa ni mimi, ni sisi wote tunaosikia sauti hii, ni wale watakuja kurudia ibada hii baada ya hapa, ni wale wako YouTube. Maandiko inasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa.
Ukiwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa. Kuna watu wamefungwa na nadhiri walizoweka mbele za Mungu, maana walikawia kuziondoa. If you go before the altar of the Lord na unamwambia Mungu, utakaponibariki siku moja katika kanisa nitakununulia viti, katika kanisa nitakununulia pulpit, utakaponipatia kazi nitakupatia mshahara wangu wa kwanza. Biblia inasema hivi, usikawie kutumiza lile jambo. Ya Kizungu inasema, when you make a vow to God, do not be late in paying. Unasikia kumeingia neno paying kwa sababu uko na deni. Mimi siku moja nilienda kwa kanisa fulani na sikuwa na pesa, na hapo ndipo nilijifundisha na nikawafundisha pia, msije mkawa watu wa kuweka ile kitu inaitwa vow before the Lord. Nikaenda kwa hiyo kanisa nikapata wanajenga, nikasema nitanunua simiti 20 na sikuwa kazi. Na nikakuja nikakosa kazi kwa muda mrefu sana, lakini kumbuka nimemeka vow. Kwa hivyo nimekuwa na deni mbele za Bwana. Nikakuja nikakosa kazi kwa mwaka mzima. Nilipoona kazi mahali sikukumbuka kuna vow nilikuwa nimeweka. Nikakaa. And one day nikiwa nimelala, nimeamka kuomba, nikaenda kufundisha kuhusu making a vow before the Lord. Nikakumbuka, oh, nilimake a vow before the Lord. Nikatafuta namba za yule pastor, nikampigia, akaniambia walimaliza kujenga. Nikamwambia, nikamsimulia, nikamwambia nilikosa kazi, nini nini, tukaongea. Akaniambia walimaliza kujenga, na kwa sababu walimaliza kujenga na hiyo space walikuwa wanajenga ni kidogo, hakuna mjengo ingine watajenga baadaye. Kama kuna mahali kuna jengwa kanisa naweza toa hizo simiti. Kulikuwa ni mbali sana. Kwa ni mbali ni huko kunaitwa, ukienda upite Nyahururu uende na huko ndani, ugithi na kuria ng'aru wa mbere muno, kundu kuraihu muno, kundu twakoraga imwana na mĩcinga, watoto wadogo sana wakiwa na bunduki. Wale watu wa hiyo side wanajua, akina Ruth Njoroge, watu wa huko mnajua watu wa huko. So nilienda nikatafuta kanisa ambalo lilikuwa linajengwa Gatundu, na nikafanya value ya simiti zile nilikuwa nimeambiana na bei ya hapo. Nikaenda, hawakuwa na mpango wa kukoroga kanisa kulingana na mfuko wao na budget yao. So Mungu akatuma, kanituma, nikaenda nikanunua simiti, nikapata hawana mchanga, na kwa sababu nilikuwa na pesa nikanunua mchanga. From that day sikuwahi kosa tena kazi katika maisha yangu. Kumbe ile vow nilikuwa nimemake na Mungu ilikuwa inaniandama. When we make a vow before the Lord. Na ndiposa hapa nimekuambia usiwahi ambia mtu nĩngakũhikĩra. No ũtũre ũhikaga ũkĩhikũkagwo nĩ tondũ wa vow ĩrĩa wamĩkire. Na mũtigacoke gwĩka vow, usirudi kufanya vow kama mpuzi. Kwa sababu umependwa leo na kesho wewe unaambia mtu nitakupenda sana, tutaoana. Hapana, fanya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Stop making those, let me call them stupid vows. Don't make them before the Lord. Wakati ambapo unajua, watu wengi, unajua shida ni moja. Kusema nitafanya ni rahisi sana na kufanya ni jambo ingine tofauti sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unaweza kuja useme, pastor, wakati nitapata pesa nitapatiana 100,000 katika kanisa. Ukishika hizo 100,000, shetani anakujaga na mhubiri wake, anakuaga na yeye amemiminiwa mafuta. Yule ambaye alihubiria nani? Huyu shetani alihubiria Anania na akahubiria Safira, akawahubiria na akawaita altar call, na wakatokea kwa altar call na wakamwagiliwa mafuta na wakapewa sakramenti, wakaambiwa hizo pesa msipeleke, ni mingi sana. Huyo shetani anakujanga na kuhubiria because of one thing. Anajua wakati utatimiza this vow ambao ulifanya mbele za Bwana, this vow ambao ulitimiza mbele za Mungu, anajua wakati ambapo uta make this vow na umeiwekelea na imekuwa ya kwamba hiyo jambo liko sawa, liko sahihi. Sasa kuna baraka zingine ziko mbele yako, anakufungia usipeleke. Ndiposa saa hii watu wengi hapa ukiwauliza wali make vow Sio pesa hawana ya kutimiza hiyo vow, sio ya kwamba mifuko yao haiko sawa kutimiza hiyo vow. Shetani hataki watimize kwa sababu anajua kuna miondoko ambayo Mungu ameandaa mbele yao ya kuweza kuwatimizia baraka zao. Mimi nimeona mtu ambaye alisema, "Pastor, mshahara wangu wa kwanza nitakaposhika nitatoa kama shukrani, nitatoa kama shukrani. Wakati Mungu atanipeleka Ulaya nishuke tu, mshahara wangu wa kwanza nitampatia Mungu." Kuna watu wengi ambao hawakutimiza, na tulipokuja tukihubiri injili hii wakajua ukweli, wakatimiza. Their salaries have multiplied, mishahara yao imepigwa maradufu. Kwa nini? Kile kilichofanya isipigwe maradufu hapo mbeleni ni nini? Kwa sababu ile vow, shetani alijua ya kwamba ukiitimiza hiyo nadhiri, ukiitimiza mbele za Bwana, kuna mlango utafunguka. Praise the name of the Lord. Ndiposa maandiko hapa imesema vizuri sana mstari wa 4 ya kwamba wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Na hapo ndipo huwa nakwambia when you make any vow before the Lord. Na ndiposa mimi mtu akisema nitafanya kitu fulani huwa ninampigia simu baada ya ibada, ninamuuliza umesema utafanya hivi, hiyo kitu imetoka ndani ya moyo wako kabla sijaomba? Anasema ndiyo, imetoka ndani ya moyo wangu. Mimi huwa nakuuliza ndiposa ni kwa nini watu wengi hawajawahi fahamu kile kinafanya niulize, ndiposa nisianze kuombea that vow, nisianze kuombea that vow. Amen. Alafu nikianza kuombea wewe ukose kutimiza. Na wengine wanaongeaga before the Lord, wanaongea mbele ya watu. Mtu anakuja hapa anaandika kwa kanisa, pastor, nitafanya 1 2 3. Ujue umefanya lile jambo before the Lord na mbele ya washuhuda wa Mungu. Kwa hivyo utakapokosa kutimiza lile jambo, shetani naye huwa anasimamisha washuhuda wake, na ndiposa anaweka ugumu, analiweka ligumu sana lile jambo kuweza ni kutimika mbele yako na mbele ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna mtu anasema wakati baba yangu ataacha pombe, Mungu nitakuja mbele zako nitakufanyia jambo fulani. Kama haujawahi fanya hiyo jambo, enda ulifanye. Maandiko inasema usikawie. Sio mimi nimeandika, na Biblia yako najua imeandikwa hivyo. Usikawie kutimiza lile jambo. Jina la Bwana litukuzwe. Msianze kumake hizo vow. Hana alimake vow akasema, utakaponipa mtoto wa kijana hata nyolewa katika kichwa chake. Na ukweli Mungu akampa. Na alipompa Hana alipeleka mbele za Bwana, kwa sababu Hana alisema ya kwamba kuna ile ambayo ni aibu imekuwa ikiandamana pamoja nasi, imekuwa ikiandamana pamoja nasi na mimi, na hii aibu ya kuitwa tasa ndiyo nataka iniondokee, na mimi nichukue mtoto nikuletee Mungu, sababu hata nisipokuletea mtoto huyu bado ni mali yako. Jina la Bwana litukuzwe. Hapo ndipo watu wengi walipo. Uli make vow before the Lord, lakini hiyo vow haukutimiza. Wewe chukua vow. Amen. Hiyo vow ambayo ulimake mbele za Bwana, enda timiza. Maandiko inasema usikawie. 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 Kwa sababu Mungu anakuona mpumbavu. Ni vibaya sana kuonekana mpumbavu mbele za Mungu. Amen. Wewe ukiweka Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Na kuiondoa ni kusema nini? Kuiondoa ni kusema ndiyo hii nimeleta mbele zako Mungu. Kwa hivyo nadhiri tuliyokuwa naye Baba imetimia. Kuna Mungu alisema, Mungu ukinipatia mzee mzuri wa kunioa, nitatoa nadhiri, nitakuletea sadaka fulani. Ukaolewa. Mwezi wa kwanza Mungu akaona hautoi ile nadhiri mlisema na yeye. Mwezi wa pili ulitoa nadhiri fulani haukutimiza. Sasa unaanza kupigwa makofi. Kuna msichana tulikuwa na yeye jana, alikuwa hapa. Amedungwa kisu hii na mume wake. Wamekaa na yeye 7 years in the marriage. Na akaniambia hajui hii vita inatokaga wapi. Kuna siku alidungwa kisu ya hapa kwa matiti. Akakaa ICU miezi 3. Na bado ako kwa ule mzee. Huyu mzee anaendaga hivi, anakuwa mzuri.
Anakuwa mzuri miezi 2, miezi 3, anakuwa ako na mapepo inamuingia. Nikamuuliza, wakati mlikuwa mnafanya courtship, wakati mlidate, ilikuwa namna gani? Kaniambia, wakati tulikuwa tuna date, niliambia Mungu akinibariki na mzee, sababu mama yangu hakuolewa na singependa kutolewa kama mama yangu. Nikamwambia kuto kuolewa kwa mama yako sio shida. Pengine haulikuwa huo ni mpangilio wa Mungu na Mungu alipanga namna hiyo. Kwa hivyo jambo la kwanza, ombi lako ni ya kwamba mama yako aliwalea bila kuolewa, lakini sasa wewe ungependa kulea watoto wako katika kuolewa. Kaniambia nilikuwa na nadhiri na Mungu, pastor, na nikasema nitakapopata mzee sitawahi kosa kuingia katika nyumba ya Mungu kumwabudu, kumuinua na kumshukuru, na nitakuwa asha katika kanisa. Nikamuuliza, sasa unaenda kanisa? Akaniambia, pastor, nina miaka 5 sijawahi enda kanisa. Na sasa sababu ulisema na mbele ya Mungu utakuwa asha, ni nani ambaye anafanyaga hiyo asha ulisema mbele za Bwana? Ni nani ambaye anaendaga kanisa na kalia ile kiti ambayo ulisema mbele za Mungu? Nikamwambia shida yako iko hapo. Go back to the house of the Lord. Amen. Utimize vile ulisema. Utakuwa ukienda Mungu mbele ya kanisa kumshukuru Mungu kila wakati na kila mara. Jina la Bwana litukuzwe. Enda ufanye vile ulisema, nitakuwa asha. Sababu mzee wako alipatikana in between vows ya kwamba nitafanya hivi katika nyumba ya Mungu na yeye akakufanyia hivi. Sasa wewe Mungu alipokufanyia hivi haukufanya vile ambavyo mlikuwa mumeagana na yeye. Kwa hivyo kila wakati Mungu anakuona wewe ni mpumbavu kwa sababu haukutimiza. Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome Mwanzo 28:20. Mwanzo 28:20. Mwanzo 28 mstari wa 20. Mwanzo 28 mstari wa 20, maandiko inasema namna gani? Ndiyo hii. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu ukiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kwa nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yakobo akakula nadhiri mbele za Bwana. Wakati ambapo alichukua usingizini akiwa katika safari, alichoka, akachukua jiwe akaliweka chini, akalilalia, akasema, Baba, ukinipeleka na unirudishe, jiwe hili ambalo nimelisimamisha mahali hapa nitakujengea wewe madhabahu. Yeye alitimiza. Ni watu wangapi walikula nadhiri wakakosa kutimiza na mbele za Mungu? Are you here? Kuna mambo pengine yanakuandama, si kwa sababu wewe ni mtenda dhambi, si kwa sababu wewe hautoi fungu la 10, si kwa sababu hautoi free will offering, si kwa sababu hausaidiagi watu. Inafanya hivyo kwa sababu kuna nadhiri ambayo haukutimiza na mpaka wa leo inakuandama. Twende tusome tena katika Zaburi 50 mstari wa 14. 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 Kumaliza na maliza. Zaburi 50 mstari wa 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Daudi anasema namna hii kwa sababu Daudi alijua kile ambacho kilimsimamisha, kile kilimshindania, kile ambacho kilimpigania ni kutoa nadhiri zote alizoziweka mbele za Bwana. Na usipotimiza nadhiri unaweza kufa, unaweza kosa kukufa kama Anania na Safira, lakini mambo yako unaweza kila wakati unaomba, kila wakati unalilia Bwana, kila wakati unasema nitimizie, kila wakati unasema nitendee, lakini yale mambo hayatendeki. Usipate uchungu wa kutimiza. Ndiyo, ni vigumu. Wengine walisema nitakupea 100,000. Ni vigumu kupea Mungu 100,000, lakini hata kama ni kutoa, toa kwa kiwango. Toa leo 10,000. Sasa enda ukuwe na agreement na Mungu. Mwambie Mungu sasa nitatoa hii, nitatimiza. Bora tu utimize. Toa 10,000. Wakati mwingine enda utoe 5, wewe unaandika mahali kwa kitabu. Unaandika mahali kwa kitabu mpaka wakati ambapo utatimiza hiyo nadhiri uliyoweka na Bwana. Pengine ulisema nitamnunulia pastor wetu suti ule wa huko Geshagi. Ukabarikiwa ukasahau mpaka alikufa. Unashindwa utafanya nini? Tafuta mchungaji mmoja mahali, mnunulie hiyo suti, hiyo nadhiri itimie mbele ya Bwana. Unajua mlikuwa nadhiri na Mungu. Ulisema nitamnunulia pastor fulani Na yeye alifariki, alipumzika. Tafuta mchungaji fulani, maana nadhiri ulipeleka mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nilikuwa nimesema hii nadhiri nitafanya kwa wakati fulani, nitafanya kwa muda fulani. Sasa Mungu, nilikuwa nimesahau. Mungu wetu nilikwambia anatusamehe. Usidanganywe na mtu. Mungu wetu, he is full of mercy. Yeye ni Mungu anatusamehe, anatuosha, anatufanyia mambo mazuri sana. In Jesus name. Kwa hivyo vitabu vingine unaweza kusoma kuhusiana na nadhiri. Hebu andika hapo nikupee vitabu vingine utaweza kusoma kuhusiana na nadhiri, alafu utasoma kwa wakati wako. Uende usome kitabu cha Hesabu, in the book of Numbers. Uende usome Numbers 30 mstari wa 2. Nataka mtu ataandika hapo, yule anajua ataenda kusoma. Uende usome in the book of Numbers. Numbers ni Hesabu. Hesabu 30 mstari wa 2. Amen. Nataka mtu aandike hapo ndiposa niende hapo pengine. Usome Hesabu 30 mstari wa 2 na usome Isaya 19 mstari wa 21. Isaya 19 mstari wa 21. Hiyo yote, hayo yote yananena kuhusu nadhiri. Numbers 30 mstari wa 2, Isaya 19 mstari wa 21, na uende usome Yohana 2 mstari wa 9. Go read on your own time and God will bless you, na Mungu ataweza kuwatenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa mimi nimefunga Biblia, ina maana yake nimemaliza. Nataka niombe niposa tusalimiwe na wageni wetu, tuwajue, hata mimi siwajui, ninawajua kiroho. Sasa tutajuana hapa na itakuwa ni jambo la baraka sana. Wale wote mmetupokea kutoka kule YouTube, wale wametupokea kutoka katika ukurasa wetu wa kanisa, Our Pillar of Heart Worldwide Church. God bless you so much and we love you. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nampenda Bwana, nachukia dhambi na moyo wangu yote. I hate it with all my heart. Nachukia dhambi with pride. Ndio nasikiaga wazungu wanasema wale wenye kusoma sana. Kwa hivyo mbarikiwe na Mungu aweze kuwatenda mambo mema. Tunakushukuru sana Mungu wa agano, mfalme wa mbingu na hata nchi, kwa sababu ya utukufu na wema wako. Asante kwa sababu ya neno la siku ya leo. Baba, ni wewe umetuhudumia. Najua kila mmoja wetu amebarikiwa kwa njia yake. Kuna wale umewafunza, kuna wale umewafungua macho. Najua siku hii kuna mmoja tu maisha yake Baba yatabadilika kwa sababu ya neno la siku ya leo. Neno lako ndilo linatufungua, neno lako ndilo linatuacha wazi. Baba, nenea watu wako, wazungumzie, uwabariki, uzidi na kuwafungulia milango. Neema yako na izidi kuwa juu yao. In Jesus mighty name tumeomba na hata kuamini. Amen. God bless you so much. We love you na ninawapenda sana. Mimi ninawapenda kwa moyo wangu wote, na nĩ moyo ũguo nĩkĩo ndĩmũrĩragĩra mũno. Ndiendaga kũigua mũndũ akĩrĩra anga nĩ arekirwo, anga cirathire, ciraikũrũka, cirambatĩrĩra, cirarora nakũ. Sipendi namna hiyo. Napenda tukae Wakristo wakamilifu, Wakristo wapendao Bwana, Wakristo ambao wanatenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Naye Baba mwenye baraka anatubariki na kutuinua kila dakika na kila wakati kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Mũndũ oke ageithanie na ageithania agathoma andũ erĩ haha na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno. Karibuni sana in Jesus name. Tutaanzia hapo. Karibuni sana. Amen. Amen.
Praise God Church. Nawapenda sana. Adhuhuri ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana. Nimeshukuru sana kwa kuweza kufika mahali hapa siku ya leo. Niko na furaha sana. Nilitamani sana siku moja wakati nitarudi Kenya tushiriki pamoja nanyi katika kanisa la online, lakini naona leo Mungu ametimiza maombi yangu. Maono yenye nilikuwa nayo siku moja nikuje nishiriki nanyi, leo imetimiza. Nashukuru Mungu na mbarikiwe sana.
Amen.
Teresa Kerubo na kuona. Oh, sorry. Kwa majina naitwa Phyllis Kamau. Nilikuwa baharini na nawapenda sana. Nichukue jukumu ya kuwashukuru wakati nilipoteza baba yangu, mlinishikilia sana na nikaona upendo mwingi kwa kwenu. Mungu awabariki sana na nawapenda sana sana sana.
Amen.
Amen.
Lazima usome watu wawili hapa watatu.
Uone ile kazi mimi huwa nafanya hapa.
Okay, Agiagi na kuona Mary Joki, Shiko Muigai, Mary Mbugua, God bless you. Waboi wa Kamiras, Mary Isaiah, God bless you. Polly Kanyango, God bless you. Mary Mbugua, tuko pamoja, God bless you all.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante.
Nawapenda.
Amen. Karibu.
Amen, amen. Praise God Church.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa wakati huu kwa kuniwezesha kufika mahali hapa. Nashukuru Mungu. Mimi naitwa Judy Wanjiru. Mnanijua hivyo kwa mitandao.
Amen.
Na adhuhuri ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana, Mwokozi wa maisha yangu. Nafurahia sana kuwa mahala hapa. Ilikuwa tu maombi yangu na siku moja nitafika hapa nikiona Pastor Kiongo live live na pia nikiwasajili.
Amen.
Nashukuru Mungu. Nilikuwa Saudi Arabia na niko huku sasa, na nashukuru Mungu kwa yote juu nilikuja na nikafika salama, nikapata watu, familia iko salama. Nashukuru Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Amen.
Ndio hiyo simu ya kusajili.
Nitaanzia na Mary Mbugua. Mary Mbugua na kuona Doreen Williams, Shiko Muigai, Lea Kitheji, Phyllis Maina, Mary Mbugua, Shiko Joro, Milian Milian, Doreen Williams, Poli Kanyago na kuona, asanti sana, unaniambia welcome, asanti. Kiti Waji na kuona Waboi wa Kamiros, Teresia Kerubo, Dimonywa, Teresia Kiaria, Nevin Kibbs na kuona, Shiko Joro na kuona, yani mimi, praise God.
Amen.
Lea Kitheji na kuona, Wamboi wa Kamiros na kuona, Shiko Muigai, hey, Masijoro na kuona, praise God my sister, hope unaendelea poa, praise God.
Amen.
Doreen Williams, Pascaline Muthanga, asanti sana. Masinjoro na kuona sana, Nevin Kibbs, Mary Mbugua na kuona, praise God, hope mko salama.
Amen. Asanti.
Asante.
Tuna mwingine hapa.
Tuna mwingine.
Karibu.
Habari zenyu, naitwa Daniel Njuguna, son to Phyllis.
Nzuri.
Nimeokoka, napenda Yesu, ndio mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Sikuwa nimejipanga leo. Lakini mama yangu aliniambia tunaenda kanisa.
Amen. Asante. God bless you. Amen.
Amen.
Naona vile zako na kijana mkubwa. That is great. Mungu awabariki sana kwa kututembelea. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mambo mema in Jesus mighty name. Na neema ya Bwana iwatoshe kila mara na kila wakati. Murathimwo muno nĩ Ngai. Tukutane kesho mida ya saa 9 na dakika 10, mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na najua ya kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Hata nyinyi naona mnasema umemiss 254. Wakati ambapo unafika na majira yatakapofika, Mungu atayafanya mambo yote kuwa sawa. Praise the Lord. Kwa hivyo tunawaombea, tunazidi kuwaombea, tuliombea hizi safari, Mungu akaweza kuwafikisha salama salimini. Na pia wewe wakati wako utakapowadia kufika, utafika, kwa sababu aliyekupeleka atakurudisha mpaka hapa. Endelea kufanya kazi, endelea kumwabudu Bwana, endelea kuepuka dhambi, na kwa hayo yote najua Bwana atatenda makuu. Mbarikiwe sana, tunawapenda. May God bless you so much. Sasa sisi muachane na sisi tujienjoy. Sasa tukule na tushibe, kwa sababu hapa ni kula sasa na kushiba. God bless you and we love you.
Amen.
Hebu ndo watigio ndo.
Na apostles wasalimike.
Oh, Apostles Group, God bless you so much.
Wasalimike na
Well represented.
Apostles.
Oh, yeah, nyinyi ni wa Apostles.
Yeah. Na kuna mwingine ako njiani, Liz hajafika but ako njiani pia yeye ni ya.
Wonderful. Liz, Liz K. James.
Yeah.
Okay. Yeah, kwa hivyo group ya Apostles mumewakilishwa hapa mekuria na maria cianyu. Liza K. James ako kwa barabara anakuja, tutamngoja na mukirathimwo muno. Na Mary Mbugua, kwa nini unasema ulcers zimekushika? Bwana abariki sana na awatende mambo mema. Pia sekretari wetu anaendelea kunyonyesha, amewasalimia sana. Bwana awabariki na awatende mambo makuu na mambo yaliyo ya ajabu. Tuonane muthenya wa rucio thaa 9 na dakika 10 thĩinĩ wa program itũ ya mahoya, na Mungu atazidi kututenda mambo mema. By the way, let me take this opportunity Kushukuru group zote za maombi. Kuna wale nimewatembelea o ũguo tu ndĩhithĩte na nimeona mnaendelea vizuri. Group zetu za maombi, continue, endeleeni kuomba, endeleeni kumwamini Bwana, endeleeni kunyenyekea, endeleeni kuheshimu mtu na mwingine, na hilo jambo linakuwa jambo la busara sana katika jina la Yesu Kristo. Huko ni kwanyu. Ukifika Kenya, make sure umekanyanga hapa na itakuwa jambo la baraka sana. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba yangu ya simu ni 0720 247 136. Mbarikiwe na Mungu atende mema. Kwaherini. God bless you so much.